Ya Impossible. Impossible ni wanaharakati wawili waliofanya movie moja Bongo.
I'm coming, man.
Wewe vipi?
Hussein Mkieti, Sharo Milionea, baada ya kuaswa katika mziki wa Bongo Flava, sasa anabahatika kupata mdhamini.
Baba yako yuko nje, man.
Unajua nikimzungumzia kuna vitu ambavyo vingi yani nakumbuka, ila kipo kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwangu pamoja na kwa Watanzania wote,
Oh, okay. I say tell me.
Musa Yusuf Kitale, huyu ni mwanaharakati aliyejihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya huku akiwa makini na familia yake.
Sema unapomlea mtoto wako unaenda kinyume na maadili. Kwa sababu marehemu gari ambayo amepata nayo ajali ndio gari ambayo tumecheza nayo katika hii movie Impossible, mwanzo mwisho. Na kuna baadhi ya vipande ukivifuatilia unaweza ukahisi kama marehemu kuna vitu labda alikuwa anataka ni kama anataka kuvionyesha ni kuhusu ile ajali yake ambayo imetokea kwenye ile movie. Kuna baadhi ya vitu fulani, hata utumiaji wa uendeshaji wake wa gari sometime ulikuwa sio mzuri kulingana na story ya movie, lakini mwisho wa siku kifo chake kilivyokuja kutokea ndio vile vile, afu na gari ile ile ambayo tumefanyia shooting katika hii movie.
Yeah.
Mhusika mkuu ni mimi na yeye.
Mm.
Movie inaitwa Impossible, ni story ambayo mimi niko na familia yangu na baba, mama na wadogo zangu wa kike wawili, ambao baba alishawahi kumsimamiaga msanii wa Bongo Flava, lakini mwisho wa siku yule msanii akaja akazingua. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kichwa pale nyumbani nikatoa maamuzi kwa baba kwamba sihitaji tena, yani uendelee kuwasimamia wasanii wa muziki, yani endelea na shughuli zako zingine, ni bora usomeshe watoto wako. Kwa hiyo ikatokea baba akampata msanii ambaye ndio Sharo Milionea sasa, lakini sasa akawa anafanya siri pale nyumbani kwamba Kitale yeye asijue kama kuna mtu mimi namsimamia kimuziki. Ni kweli alikuwa anamsimamia Sharo, mama alikuwa anajua, wadogo zangu walikuwa wanajua nyumbani, lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye namuona kwenye TV anakuwa star, Sharo Milionea, Sharo Milionea, lakini sijui kama yeye anasimamiwa na babangu mimi. Mwisho wa siku Sharo akaja kuwa star sana. Alipokuja kuwa star akaenda kufanya show nje, alivyorudi akawa anafanya interview sasa kwenye TV. Mwanasaka anauliza, bwana, nani amekusababisha mpaka uwepo hapa hivi na hivi na hivi, wakati sisi tuko sebuleni tunakula chakula cha mchana wote familia nzima. Sharo wakati kwenye interview kwenye TV akasema kwamba mimi hakuna mtu ananisimamia isipokuwa ni jitihada zangu mwenyewe. Sasa ghafla nikamwona mzee amechange yani. Yaani kwa nini achange na kile kitu hakimuhusu? Kwa hiyo nikaanza kujenga akili bila kuwashirikisha wao. Nikaanza kulifuatilia lile swala taratibu taratibu. Umeona? Kwa hiyo ni movie ambayo ukifuatilia story ni nzuri sana, ni kuna kitu fulani tumekiongelea. Kwa hiyo naambia Watanzania wakae tayari kwa yani iko tayari movie. Isipokuwa kwamba siwezi kuweka tarehe rasmi kwamba inaingia kesho kesho kutwa. Lakini iko tayari movie inaitwa Impossible. Nicheza na marehemu Sharo Milionea.
Oh my God, mimi sikupendi, man. Yani relax, relax, relax. Kwa mtu wa kawaida na oh, sorry.
Impossible